Gouvernement ndio ilimkamataka, voilà.
Unaweza penda vya vile bibi yako anazala tu sisi kulimo
Nani? Si kazi ya une fois pour toutes. Nasaidia mtu ase hii ndio unasipatia mtu.
wanipatia $5 vraiment Dickson sana kuyua $5 na ukukuwa nayo.
Unako mimi itosha.
Hapana, Dickson anakuwa na franga John zimpatia $5.
Miko mashani ambia hivi nikwambia afa hivi nipatia zo kwanza nikupatie tu noti ingine. Sikumpatia tena kitu.
Sasa nilifanya nini? Ilikuwa ni makosa, bakaniintimidate sasa batanibeba kupira wanipigishe fimbo.
Ema? Ah, Nanson Namji.
Oh, Dickson.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dickson, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dickson.
Ah, Nemji. Biko bro.
Sawa via eh.
Ah, tranquille, tranquille.
Tupige Masolo podcast numéro
20.
épisode numéro sawa pale ni sawa, ni sawa.
20.
Hey, tunafika mshifra hapa.
20.
Ni sawa, ni sawa kabisa. Unaka kwa mzazi mwashazala batoto 20. Oye, ushafika Kampala. Ile historia tulikuwa nasikia ule mere malizala kama batoto 11 kulimwa, ni kweli?
Alikuwa ku general. Alikuwa ba sisi.
Ku general balikuwa kama ine hivi kama pakae mu quartier paka kwanza tuambia tumuchangi tu contribuer sijui.
Alikuwa ba ine. General alikuwa ba mingi. Bakuwa ba sisi. Kisha sasa walimbebaka poto. Wazungu mwa kine njo.
Alinajo kine nikizani balibeba mavio nini.
Kine njo.
Yule mega alitoka celebre azala ba 6.
Gouvernement ke mkama, gouvernement ndio ilimkamataka, voilà.
Unaweza penda vya vile bibi yako anazala tu 6 kulimo.
Nani? Si kazi ya une fois pour toutes.
Kisha wewe wanazala vile abakuwa na lare.
Na tunatuli.
Unaona kama abakuwa na fond hata ya kulipa hospitali.
Ndio sema sema mtoto ni benediction. Alifika tu pa na gouvernement ke babe balimo.
Aliba prendre kansha. Na kumbuka ile periode ilikuwa ya Julien Paluku. Oh la la, oh la la.
Mais wale toto ndio walikuwa liberation na kia batosha sasa mule maracine za pauvreté za wapa.
Bia tunakia bawinisha. Depuis watoto mulizaliwaka na vie yetu ikashanja.
Sasa hatupata suite yao.
Sweet, iko za kusi tipe mwa alikuwa tengeneza helicoptère mu village yetu kule Makabare. Bien alianza tengeneza tu muka, unaanza kusema unakuwa kupemena barabara. Kisha anakuwaka tu anakuwa anatengeneza iko anatengeneza ma partie analeta helicoptère kaanza shimama pale kabisa bien. Helicoptère kisha akakiafa siku ya test. Elise zikawakaka.
Ah.
Tukasikia bien ile ngo kama ni histoire vraie, watu ya Kabare banaya munjia ya kwenda Kavumu kwa aeroport.
Hapana. Hakusomea kitu.
Hakusomaka kitu bro. Alikuwa na jushi sasa kwa saa tulikuwa natokaka mu ville Bukavu tunaenda ku église ile ya ku territoire. Eh bwana, tukakuwa naona tu pale. Maka mnaendaka mnapita mnaona ka evolution. Mnapita mnaona ka evolution. Paka helicoptère kakia kwa isha kwa gari. Asema MONUSCO bakakia ya pale bakamuongelesha wakamwambia no huyu na wakaongea hata na familia. Tunaweza developer hii akili nani hii talent konayo anaweza enda fa vitu vya nini nini nini.
Talent.
Bakambebaka. Paka tuko naongea sai. Atueti bana.
Sasa mbeba kule mu zone 51.
Iko fama.
Maliene kule pesa iko normal. Unatengeneza helicopter na kusoma kitu.
Ah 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 ah. Terrible ndugu yangu.
Terrible.
Ndio kusema kwa vile. Alors kwa vitu mwa vinafikaka vinaletea mtu bahati, kwa vitu vingine na kwa problem. Vilikuwa vya bien na kuzalia michoko.
Na kuzalia mchoko.
Ile chanson nasema nini yangu nazalia mchoko.
Kiloko yangu imenizalia mchoko.
Ya mchoko. Njoo ile sasa. Uko tu ako te.
Kile kiloko ile na kwa nini?
Ile tu ya dimi uko nayo. Inaleta mchoko.
Nasaidia mtu ase, hii ndio unasipatia mtu.
Wanipatia $5 vraiment Dickson sana kuyua. $5 na ukukuwa nayo.
Unako mimi itosha.
Hapana, Dickson anakuwa na franga. John zimpatia $5.
Miko mashani ambia hivi nikwambia afa hivi nipatia zo kwanza nikupatie tu noti ingine. Sikumpatia tena kitu. Nikeziweka nikwambia huna shukrani. Mimi nakupatia na unalia. Ulikuwa nayo.
Kisha kwa maana exagera kae paka hapana, kama ninjo nakata bakia tu na franga yako.
Kwa sababu sifa kwa nizarau. Ase ndio fangu nisipatia akizichana.
Nasikia naniluma na iko franga yangu. Bo niambia alishana ma 500 francs.
1000 francs.
Na ma 1000 francs.
Ma hata 1000 francs congolais ni ya mingi. John unchani.
Mimi nakupatia la yangu juu ichane.
Mais walikuwa tuambia sasa ni infraction.
Mais sipendage sasa hii ndio ni infraction kabambi sana.
Unachamba unachana monnaie nationale.
Sana. Monnaie nationale. Kwanza ule nipasha hata mpigisha fimbo.
Unaweza na madosia vile ndio polisi yetu banapendaka. Juu inamletea méchant sana, anashangala koma mimi nakosa ifranga huyu anachana. Yeye hata kupiga juu ilifanya infraction, mais anasikia nyo méchant.
Anichana. Yalala pale.
Bazazi yetu wana exagera. Kasiku moja hivi niliendaka kupire. Sasa nilifanya nini? Ilikuwa ni makosa, bakaniintimidate sasa batanibeba kupire wanipigishe fimbo.
Ema?
Nikasema ah, maka kwa watoto wanaleta tu wanawapiga fimbo.
Ndio.
Fimbo ya la polisi papa.
Na pale kumogoma pale pigiwa fimbo pale unasema kweli. Lela roli zibe wapi? Uko ibalare.
Eh, hapana, kuiba nao sikuwa iwala.
Akuibaka.
Kuiba faranga sikuwa na hiyo.
Mbani balare zamani. Danjel kwa limo ya kwanza na ya mwisho.
Na bakakubana.
Niliba 500.
Yeah, akubana.
500 francs. Bro. Ile mchana mzima mimi nashinda niko akera matusi. Kwanza zamani 500 ilikuwa na valeur, ilikuwa unaweza uza.
Ah, sasa ni grand bo, ni grand lard.
Ewane, shewali nishape na peye mandazi, na peye matusi kana letea wa petit kupale mera shaenda.
Franga yote.
Mera narudia, bali naye kama alikuwa makalikile ngufu, aliwaika 500 ilipotea. 500 aliwaka. Mere phone niambie kabisa ile 500 kama uliwaka ile 500 ilitoka mlare yako.
Kisha aliwahi nini ni wao nika
Bro, mera alirudiaka tu. Nilikosa 500 makuta sana. Mwiza kama mulikuwa 500, sasa nilifika kwenye nilikuwa naenda nikaikosa. Nani alikamata 500? Kwa kala na kuzina yangu pale. Kuzina se. Dikso alishinda peko na kerake.
Bavila wakosaki.
Iko wapi? Sasa nisikia iko wapi? Mimi deja nikikimbia kulikuwa ka grandma pale tulikuwa mwita Yomba. Nikaenda pale mongelesha na kemera kifika pale, kama atanitombokea tu atanikuta machafu hizi nipiga mbele yake. Iko wapi? Alitoka nje aliniona. Alikuwa hakuniambia kuya hapa, niona tu anakuya tu. Sasa ushajifunza bwizi bro. Après le monde niliona tu ni radi. Pa!
Ase nilikuwa tu naongea nikaona flu.
Pa radi ya kwanza, ya pili. Sasa nibeba mpale. Sentire limon. Piga. Piga.
Tonto hakuna walifanya.
Mwingine oncle wa vinja saki yake angtena kwa nipiga. Sasa no murumie, murumie. Depuis le siku bro. Hata nikutane hivi. Mimi naiona pale na mtu kwa kumeza. Siwezi hata gusa. Na mpale yo.
Ndio maana ndio hii ya maculture ya nje ya Ulaya ni vya bien, mais sama education mkagusa kugusa tu usimunyime mtoto fimbo inakuwa sama ya bien.
Ndio. Pale kwa wazungu angesema se maki alikuwa na besoin ya makuta meko sasa tukwa tumpatie yake suffisamment.
Asio
Uko natuambia tuko nakupatia.
ase ifo muongeleshe.
Mama, mimi angeniambia vile.
Ase ifo no njo ungemwambia sasa sawa. Mutaiue ma 500 francs kama mtakuwa naziona mwa nyumba. Msabu.
Unafaa mise à jour, unapanda kumi 1000 francs à l'époque. 1000 francs à l'époque kwa grand lard.
Kwa grand la il faut unaweza enda unaipangia hata ma 3 4 jours na unakula sana, watu wanashangana.
Ndio.
Parce que moi je me souviens ça nilianza première secondaire tulikuwa na chapati ya 100 francs. 100 francs.
Ndio. Sasa kulikuwa na chapati lwa desa lwa gayari hivi. Unalisave?
Hey.
Kwa chapati ya 100 francs, sasa kulikuwa na ya desa sasa lwa gayari hapo.
Ya 200. Shami ni wati pe mwa ndio Bebeto Wande kweiko ni meti.
Mimi na bebe tu kosa.
Na una Bebeto?
Bebe tu, mimi najua ile alisomea kwa mama yetu.
Bebeto Wande. Salto kwa kumeta kana kwa mama yetu.
Mimi na ya bebe tu.
Ah, kuna Bebeto.
Alipostila kata ku president.
Bebeto alikuwa anauza 10 chapati.
Akawa grangu.
Ile zona za 100 francs. Yeye anauza 10. Kisha anakula tu hivi unaona kigunje hivi. Sio vile bima bordure yote vinaenda kote moja. Yeye anakula huku kwa ichongo mpaka sasa kwa mabordure kisha anajifanyisha. Kai hivi ni vitupe.
Ah!
Kisha mimi namwambia leta nikutupia. Mimi ndio nakula sasa ile rest. Nilikuwa njala.
Masalio.
Sasa utafanya kula au kufa.
Hunger Games.
Soit tu manges, soit tu meurs. Choix ni yako.
Ule grand sasa tupigana si à l'époque pale kuchiki alitupigia propaganda nikisema grand Bebeto kabisa.
Bebeto walikuwa na lare, kwa lare sana.
Shia watoto vote Bebeto, sasa tu spoil. Sasa tugabulia maboro pale, mabiskuit, mabonbon, majus. Bebeto babo shapita.
Ni hatari sana. Acha tufungie episode yetu hapa. Leo tuseme mbio Chibashimba furahi furahi. Chibashimba Banza derrière la caméra.
Ona anabude.
Ndio vyake. Na kukata takata miambio pa. Tena ingine. Merci sana kwa biko na jiabonner, merci sana kwa benye biko na commenter. Tuko naona ma réaction.
Merci beaucoup beaucoup kabisa.
Kuko bwana mwavi mwenye iko na commenter video zote ku nani YouTube.
YouTube.
Na iko na commenter ma français ya trop. Sasa problème ajikaza tuambie jina yake. Juu iko na kia jina iko na jiafficher, iko jiafficher jina moja hivi, ngoja ni confirmer hapa. Yenye bwana kila post iko na commenter yako. Ngoja nione atakuwa alicommenter yako. Yeah, fika. Jifo sasa tumpatie maflere zake mais faut tuye jina. Ngoja nione. Aha. Iko nakuya Aerobaz Amazing TV F7C. Sasa sie ni nani?
Kama ni chaîne tone.
Siko na commenter.
Amazing TV.
Amazing.
21 Inapasha kuwa nani?
Bwana Amazing.
Inapasha kuwa ni nani? Ni
Sasa kama alitiaka konti yake ya YouTube ya yeye haiko naleta jina. Vraiment kwenye huko tuambie jina yako, siku utakommente tena tuambie jina yako na tuko na access ya kuremercier vraiment uko na mais aliniita président. Oro baba ananiita président ni baba alisoma ku Mikeno.
Oh, make peut-être ni nani yako?
Jo siyo sasa ni nani? Kisha ku photo yako unatia bya ba Naruto, hapa si ni ba Naruto.
Naruto ile.
Ba Naruto ni huko ku YouTube yako.
Na Katsuki pale nyuma.
Amazing Sensei. Na hii chaîne yake haina kwa hata video moja. Yeah, vraiment merci sana.
Tatuambia.
Merci ku Chibashimba Benz, bwana merci sana ku support. Na akona punguza bei ya bimwa bimwa hivi vyenye iko nauzisha. Na merci kwa wengine wote. Tukutane à la prochaine kwa émission itafuata. Iko vile bwana.
Unasahau Jean Pat Quiz.
Jean Pat Quiz ya Lirwa. Ah.
Ewa ni bishi hapa vyangu.
Ciao.
Ciao.